Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Tunawapongeza Simba wamepata ushindi, sisi tunajipanga kwa mchezo unaofuata tunaweza kushinda.
Unazungumzia madhaifu ya Simba ni yapi hasa ambayo uliona?
Nadhani mwalimu ndo ameona sana, mimi kwa sababu nilikuwa nacheza, kwa hiyo mwalimu ndo ameona zaidi.
Kwa timu yako unafikiri nini kilichokosea mpaka magoli 2-1 yameingia?
Mchezo ni mpira wa makosa. Kwa hiyo sisi tumekosea, ndio maana wenzetu wametoa zibu.
Sisi tuliweza kutumia nafasi tulizoweza kuzipata na tumeweza kupata pointi 3.
Sehemu gani hasa mliona ina madhaifu kwa Mbao?
Walikuwa wameweka midfield wengi, yani wachezaji wengi katikati. Mwalimu akajaribu kutuambia kwamba tutumie sana pembeni, na sana sana tulikuwa tumefanyia sana hizi set pieces, kwa mfano corner, free kick, na kweli zimeweza kutupa matokeo.
Leo hii umecheza kwa kiwango cha juu sana, tutegemee siku moja unaweza ukarudi tena timu ya taifa?
Tuombe Mungu, naweza kaja kutokea, lakini ni kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu.
Kwa maana kwamba kocha akikuita timu ya taifa utakwenda?
Kwa sasa hivi bado, lakini bado naweza kusema kwamba bado tuombe Mwenyezi Mungu.
Kwa muda gani labda?
Kama hivi leo nilivyoonyesha, bado naendelea kujitahidi ili kuweza kuonyesha zaidi.